Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, hili ni suala jingine tena. Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala bwana walikuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, na mahusiano ya mwanzoni kabisa kabla hawajatengana au kugombana ni kwamba yalikuwa ni moto. Na moja kati ya vitu ambavyo tunakumbuka wawili hawa walivifanya ni swala zima la kujichora tatuu, lakini leo tunataka tuzungumzie tatuu mpya ambazo wawili hawa wamezichora kwa mara nyingine. Wawili hawa bwana wamechora tatuu nyingine tena, lakini hapo awali ni kwamba waliingia katika mapenzi miguu yote, na tuliona walichora tatuu kubwa kabisa shingoni. Kila mtu alichora tatuu ya mwenzie shingoni kwake. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alijichora K hapo shingoni kwake, lakini kwa upande wa Kajala yeye alijichora H alijichora H shingoni kwake, kitu ambacho baadaye mara tu baada ya wawili hawa kuachana ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana walihuzunika, au hata watu walivyojichora tu hizo tatuu, watu walishaanza kuweka maoni yao kwamba hizi tatuu zitakuja kuwa kosti pale watakapoachana. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye walisema kwamba ile K anaweza kaiunganisha tu ikawa Konde Gang, lakini kwa upande wa Kajala ile H sijui atamalizia iwe kitu gani. Na kweli walivyoachana Harmonize alifanya vile vile, ambapo yeye Harmonize bwana walivyoachana tu akaenda akaunganisha ile tattoo pale ya K ambayo ilikuwa mwanzoni ilikuwa ni initial name ya Kajala, akaiunganisha ikawa Konde Gang. Lakini kwa upande wa Kajala yeye akawa ametulia tu, alichelewa sana kuifuta. Lakini nakumbuka vizuri kabisa ni kwamba Harmonize yeye aliendaga kuifuta ile tattoo ya Kajala shingoni, ile K alienda kuifuta kule alivyoenda Kenya. Lakini kwa upande wa Kajala yeye ile tattoo ya H pale ambayo ilikuwa inasimama kama Harmonize ilifutwa na Paula. Yani Paula alilipia ili mama yake akafute ile tattoo ya H pale shingoni, ikaongezewa ikasilibwa ua, kwa kukawa kuna ua juu yake. Sasa kwa upande huku wa hivi karibuni kitu ambacho kimekuja kujitokeza ni kwamba wamechora tena tattoo nyingine. Hiyo ndo moja kati ya story ambazo zina trendi. Wamechora tena tattoo zingine, yani wote wawili wamechora tena kwa mara nyingine kuonyeshana tu mapenzi, wamechora tena tattoo nyingine. Lakini sasa hivi ni kama vile wote hawajiamini. Kwa jinsi mimi nilivyoangalia ni kwamba Harmonize yeye amechora tattoo, yani wote wamechora tattoo ndogo ndogo, sio kama vile mwanzoni kila mtu aliandika tattoo kubwa shingoni, ambayo nadhani imewakosti kweli katika swala zima la kuzifuta, lakini it is what it is. Na kabla hujazungumzia hii issue ya tattoo, tulitaka tuzungumzie kitu ambacho Mwijaku pia amefanya. Kuna yule dancer wa Diamond Platinumz ambaye ni mzungu, nadhani utakuwa unamfahamu bwana Harmonize, bwana ana dancer fulani hivi mzungu. Sasa yule mzungu bwana Harmonize, sorry, nilikuwa nazungumzia Diamond. Diamond Platinumz bwana ana dancer wa kizungu. Sasa yule dancer wa kizungu bwana alienda pale Clouds kwa ajili ya kufanya interview na vitu vingine kama hivyo. Sasa Mwijaku bwana amekutana naye pale nje tu mara tu baada ya kutoka studio. Mwijaku bwana amemparamia yule mzungu na kuanza kumuuliza kwamba je, ana date na Diamond Platinumz? Hebu sikiliza kitu ambacho kilitokea.
I had a rumors.
Aha.
Watu wanasema you are dating Diamond Platinumz. Hey, people say that you are dating Diamond Platinumz.
Kweli?
Yeah, sure.
Nani? Who said that?
A lot of them.
Sio kweli, sio kweli.
Is that true? Sio kweli? But you love him.
Hapana.
Unampenda.
Ah, ah, rafiki yangu.
No. Ah, no, hakuna urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Rafiki. Ah, it's possible.
Unampenda. Unampenda lakini
Ndio.
uko tayari kudate naye? Kifana akitaka kufanya mahusiano naye uko tayari?
Eh? Kufanya?
Akitaka uwe mpenzi wake, you ready? Diamond akitaka uwe rafiki yake, you ready? Uwe mpenzi wake, uko tayari?
Mimi mpenzi.
Uwe mpenzi, lover, Diamond Platinumz.
Eh? Nani? Hapana.
Ngoja, sema hapa, haumpendi kweli? Hauko tayari kuwa mpenzi wake?
He's not my boyfriend, lakini
Lakini once akikuapproach, you are willing to date him.
hapana. Hapana.
People say you are dating him. You are dating him.
Hapana.
Yeah, so hicho ndo kitu.
Hapana. Sio kweli.
Lakini amesha kukutest.
Ah, ah.
Amesha flirt. Okay, flirt.
Kazi tu, rafiki tu.
Flirt.
Ndio, ndio, ndio.
I love you so much. I love you so much.
Had a rumors.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amefanya. Alikuwa anamuuliza yule mzungu kama ana mahusiano yoyote yale na Diamond Platinumz. Lakini tukirudi katika main point kuhusiana na wawili hawa Harmonize pamoja na Kajala, sasa issue ya tattoo zao ambazo amejichora. Of course Harmonize bwana amejichora tattoo ambayo ni H, lakini this time around hii H sorry, Harmonize amejichora tattoo ambayo ni K, ambayo hii K bwana ni initial name ya Kajala kama ilivyokuwa hapo awali, lakini sasa hivi wamejichora katika vidole. Wamejichora tattoo hizi vidoleni. The same thing applies pia kwa mtu mzima Kajala naye pia amejichora, hajajichora H sasa hivi kama Harmonize, yani kwamba kumaanisha kwamba ni initial name ya Harmonize. Hapana, yeye amejichora R ambayo ni initial name ya jina halisi la Harmonize ambalo ni Rajabu. So Kajala amejichora R katika kidole chake cha kuvalisha pete, kidole cha shada kama sikosei, sijui kama sijakosea, au kidole kile cha pete cha mkono wa kushoto amechora R, yani Rajabu, yani R ile initial name ya jina la Rajabu ambayo ni Harmonize. Na Harmonize yeye pia katika kidole chake hicho hicho cha kushoto cha kuvalisha pete ni kwamba amechora K ambayo ni Kajala. Na Harmonize amezungumza maneno, hebu msikilize hapa Harmonize baada tu ya kuchora hizo tattoo, msikilize hapa Harmonize alichokisema na Kajala.
Eh, baba, hiyo sasa hivi inaitwa KRG baba, mziki mnene, speed 700, kuja kichwa kuchwa
Kichwa kichwa.
Kula za uso baba. Eh, baba, hiyo sasa hivi inaitwa KRG baba, mziki mnene, speed 700, kuja kichwa kuchwa
Kichwa kichwa.
Kula za uso baba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize na Kajala wamekifanya hapa.
Eh, baba, hiyo sasa hivi inaitwa KRG.
Yani amesema kwamba KR, it means kwamba K ni Kajala na R ni Rajab. So KR ni kama vile initial name ya kwa hawa wote wawili. So kuna page hapa imeandika kwamba R and K ndo kwanza penzi limenoga, wamechorana tattoo, Mwijaku njoo uchukue ujumbe wako, umekula za uso. Alafu wanacheka kwa dharau, nyie Harmonize na Kajala watawaua watu, watawatoa roho watu, ameandika hivyo. So hii inamaanisha kwamba huku Mwijaku ameanzisha zile issue ambazo tumezungumza katika video nyingine ambayo hapa hapa Drama TV tumeexplain kuhusiana na issue ambayo imemfanya Mwijaku kwenda ustawi wa jamii kwenda kumshtaki Harmonize kwamba anakula kuku na mayai yake na vitu vingine kama hivyo. Ndo kwanza wao wala hawajapepesuka kuhusiana na hizo shutuma za Mwijaku, ndo kwanza wamechora na tattoo. Kwa hiyo ni kwanza mapenzi yao yananoga. Kama Mwijaku alianza kuanzisha hizo rumors kwamba Harmonize na anamsalandia Paula mtoto wa Kajala akidhania kwamba mahusiano yatabuma au watagombana, basi ajue amenoa, kwa sababu wawili hawa ndo kwanza wanacheka kama hivyo ulivyosikia. Kuhusiana na hiyo issue ndo kwanza kabisa wamechora na tattoo. Harmonize na Kajala wamechora tattoo za majina yao kwenye vidole vya mikono. Hiyo ni page nyingine wameandika hivyo, lakini kuna page nyingine tena hapa wamesema kwamba bwana hawa jamaa kweli wanapendana, Mwijaku aje aone mambo huku. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.